Wakati ambapo tumeingia hapa, nikaweza kuingia kwa maombi na hata tukaomba na wachungaji hawa, naye Mwenyezi Mungu akatenda maajabu. Bwana asifiwe. Safari hii nataka niwaambia kwamba haikuwa rahisi. Shetani aliweza kuifunga, lakini Mungu akasema kwamba itawezekana. Haleluya.
Amen.
Safari hii haikuwa ya hii wiki, ilikuwa ya last week. But wakati waliipanga, shetani akazuia. Nikamwambia dada, usiogope na usikate tamaa, jipe moyo tu, tutaweza kushinda hii safari. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Ukambani, haleluya. Sipendi kuongea na wale wamenyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So nahitaji niwaambia kwamba hata leo tukitoka, jinsi tulivyo na safari, tuliweza kutembea vizuri, lakini tukafika mahali ikawa ni kama network yetu tena imepotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Network yetu ikawa imepotea, tukajaribu kuenda wote ni kama hatuoni mahali tunaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi wakati dada alinipigia akaniuliza mko wapi? Nikashindwa nitamwambia niko wapi. Akasema pea mtu yeyote simu. Hakuna mtu kwa barabara hata mmoja. Haleluya.
Amen.
Tulipofika kwa mtu nikataka kupeana simu aongee, sauti ikaniambia kwamba usipeane hiyo simu. Haleluya.
Amen.
So nahitaji niwaambia kwamba shetani hakufurahia, lakini kuanzia leo lazima atalemewa, lazima atashindwa,
Mm. Amen.
Amen.
lazima ataibika. Mahali popote waliweka vizuizi, mahali popote waliweka maagano, leo tunaiboromosha, leo tunaiboromosha.
Mm. Mm.
Sema iboromoke, sema iboromoke, sema ishe, sema ishe, sema ishe, sema damu ya Yesu ishuke leo, jinsi ilivyomwagika msalabani, jinsi ilivyomwagika msalabani,
Boromoke. Boromoke. Ishe. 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 Damu ya Yesu ishuke leo.
Jinsi
sema jinsi ilivyomwagika msalabani
ilivyomwagika msalabani
Jinsi ilivyomwagika msalabani kwa
kwa ajili ya kutetea.
kwa ajili ya kututetea.
ajili ya kutetea.
Leo tumana msaada wetu, leo tumana msaada wetu, leo tumana msaada wetu, sema tumana msaada, sema tumana neema,
Leo tumana msaada wetu. Leo tumana msaada wetu. Leo tumana msaada. Hey. Tumana neema.
Tumana neema.
in the name of
Jesus Christ.
Jesus. Mm.
Baba, leo unisikie nikiwa mahali hapa Bwana, naomba kwa ajili ya kizazi hiki.
Mm.
Wamefinyiliwa na madhabahu ya kiushirikina, wamefinyiliwa na madhabahu ya kiuganga, nami ukanituma kama nabii, natabiri kwenye mji huu, natangaza habari njema ya Bwana. Mahali popote kuna madhabahu ya giza, waganga mahali mulipo sasa, naitangaza sauti ya Bwana, nalitangaza neno la Bwana, mujitokeze mahali mulipo. Hayo madhabahu yenu ninaachilia mshale ya moto, ninaachilia mishale ya moto, roho zote za majini, roho za waganga, mahali mulipo, sema moto,
Moto.
Moto.
sema moto, sema moto,
Moto.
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 sema moto,
Moto.
Moto.
in the name of
Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basa hubiri polepole, watatusikia. Hawatatusikia, hata wakitusikia hawatatuona, maana tushawapiga na upofu tayari. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kunaye mganga hii ajitokeze tumuone. Yuko, ajitokeze tumuone. Bwana asifiwe.
Amen.
Mumeogopa? Sema injili iendelee na madhabahu ya waganga iporomoke.
Iendelee.
Na madhabahu ya waganga iporomoke.
Sema ishe yote.
Iishe yote.
Fungulie Psalms 116. Psalms 116. Tuende kwa upesi sana. Psalms 116, 3 to 4.
Kamba za mauti zilinizunguka,
Kamba za mauti zilinizunguka,
shida za kuzimu zilinipata.
shida za kuzimu zilinipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba kizazi hiki Kamba za mauti ziliwazunguka, nazo shida zikawavamia. Lakini leo Bwana akasema ya kwamba watumishi wa Mungu, nendeni kula Ukambani, watu wangu wamefungwa na madhabahu ya waganga, endeni mkatekate hizo kamba. Tumekuja siku ya leo kuharibu kila utawala, kukata kila madhabahu, yale yaliyowekwa ya wachawi, yale ya waganga yatapasuka pasuka. Sipendi kuongea na watu wamenyamaza. Yatapasuka pasuka.
Amen.
Wataondoka kwenye pango mahali wamejificha, wakisikia tu sauti zenu, hizo nyungu zinapasuka mara moja pa, hizo manyoka zinakufa mara moja pa, moto unawaka mara moja shwa. Bwana asifiwe. Umeteseka vya kutosha. Bwana anasema ya kwamba hamtateseka tena, maana nimemtuma mtoto wangu ili aje aokoe. Sema malaika shuka, Sema malaika shuka, Sema malaika shuka.
Malaika shuka. Malaika shuka.
Malaika Mikaeli, shuka ukaangamize madhabahu ya wachawi na uangamize madhabahu ya waganga.
Malaika Mikaeli,
Kasema nini?
Naliona taabu na huzuni,
Naona taabu na huzuni,
nikalitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naona taabu, naona shida, lakini leo ninaliita jina la Bwana. Jehova, njoo kwa nyumba yangu, njoo kwa kizazi changu. Ni wapi walisema ya kwamba wewe hautaolewa? Ni wapi walisema magonjwa yataishi kwako? Ni nani aliyosema ya kwamba hauwezi ukafanikiwa? Lakini siku ya leo hizo kamba tunazikatakata. Sema zikatike.
Zikatike.
129, chapter 129 verse 4. Hiyo hiyo tu Psalms.
Bwana ndiye mwenye haki, amezikata kamba zao wasio haki.
Bwana ndiye mwenye haki, amezikata kamba zao wasio na haki. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Imani yako haitoshi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo, ni wewe mwenye haki, ni wewe mwenye haki.
Siku ya leo, ni wewe mwenye haki, ni wewe mwenye haki, Kuanzia leo, uzikate kamba za wachawi, kamba za wasio na haki, kata kamba za wasio na haki.
Kuanzia leo, usikate kamba za wachawi, kamba za wasio na haki, Kata kamba za wasio na haki.
Popote walifunga ndoa yangu, popote walifunga ndoa yangu,
Popote walifunga ndoa yangu,
Popote walifunga ndoa yangu, Leo waifungue.
leo waifungue. Popote walifunga kazi yangu,
Wote walifunga kazi yangu,
Sauti ya mtu, popote walifunga kazi yangu,
popote walifunga kazi yangu. Jesus, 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 leo waifungue. Jesus, leo waifungue, waifungue.
waifungue. Sema waifungue,
Holy Spirit, la Yesu Kristo.
Sipendi kuongea na mtu amenyamaza. Bwana asifiwe. Chapter 68 verse 20. Chapter 68 verse 20. Ya, nimeziona kamba, watu wamefungwa kamba, watu wamesoma hakuna kazi, watu wamesoma pesa hazifanyi kazi, maisha yenu ni magonjwa tupu, mifugo zimekufa, nyinyi mumesikiwa kwenye madhabahu za waganga. Ni wapi nyungu ndio hizo zimewekwa, zimefungwa kule, lakini Mungu amesema ya kwamba leo tukuje tuondoe na tuwaachilie mkiwa huru.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa,
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
na njia zake kutoka mautini zina Yehova Bwana peke yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuanzia siku ya leo tumekuja hapa ili muokolewe. Hata kama kule kwenye mitoni waliweka madhabahu ya waganga, wakati unaamka asubuhi unakutana na masingaumbwa, unakutana yale mambo hauelewi. Kuanzia leo tumetumwa na Bwana ili tukuje tuokoe. Maandiko anasema kwamba Mungu wetu ni yule wa kukuja kuokoa. Sema niokolewe.
Niokolewe.
Watu wa Ukambani, sema niokolewe.
Niokolewe.
Sema sitaogopa.
Sitaogopa.
Sema sitaogopa.
Sitaogopa.
Sema sitaogopa.
Sitaogopa.
Kwa jina Kwa jina Kwa jina.
La Yesu Kristo. La Yesu Kristo. La Yesu Kristo.
Yes. Hallelujah. 74, chapter 74, verse 12. Amen. Siweza kusoma leo, hawezi ukamend. Hawezi ukamend. Mimi naweza simama hapa mpaka jioni tu nikihubiri.
Hata mvua ikanyesha siwezi kuingia kwa nyumba, siwezi nikamelt. As long as nipate msaada wangu leo nifunguliwe tu, hata nikakaa hapo siku nzima, bora nifunguliwe. Haleluya! Ona mnayepaepa nashindwa hawa watu, kuna nini hao? Hivyo ndio utaepa mpaka baraka zako zikikuja, useme hiyo ni kama ya majini, na kumbe ni baraka yako Mungu ameleta.
Zaburi 74 verse 12.
Yes.
Lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani,
Lakini Mungu ni mfalme wangu kutoka zamani,
afanyaye mambo ya wokovu kati ya nchi.
Afanyaye mambo ya wokovu kati ya nchi.
Wewe umepaswa bahari kuwa kwa nguvu zako,
Yeye amepaswa bahari kuwa kwa nguvu zake.
Umevunjika vichwa vya nyangumi juu ya maji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kila vinyago.
Kila vinyago.
Sema kila vinyago.
Kila vinyago.
Sema kila vinyago. Kila vinyago. Na kila madhabahu.
Kila madhabahu.
Yaliyopandwa.
Yaliyopandwa.
Yaliyo kule baharini.
Yaliyo kule baharini.
Yaliyo kule kwenye milima. Yaliyo kule kwenye vijito.
Yaliyo kule kwenye vijito.
Kwenye vijito.
Hamna sauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ni kwa nini waganga wanawavamia wanawamaliza? Wewe haujui uko patikani kwa Mungu. Pati yenye uko kwa Mungu wewe haujui kabisa. Ikiwa hauwezi ukaenda kwenye kanisa, ikiwa hauwezi ukahubiri, na hata kuyarudia maneno ya mchungaji hauwezi ukayarudia. Shetani akija ataingia direct. Mganga akija ataingia direct. Maana hauna power, power iliondoka kwako. Lakini nahitaji ujipe imani ili power ya Mwenyezi Mungu ikiingia ndani mwako, wakikutazama waganga wao wanaanza kuchomeka wenyewe. Hata hapa hujasikia. Ni sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kila chochote ambacho waliweka ili mami usiendelee, natangaza leo utaendelea. Amen. Natangaza leo utabarikiwa. Amen. Natangaza leo utainuliwa.
Amen.
Baba, nataka ujipe imani zaidi. Mungu najua ya kwamba atakuinua, maisha yako yataokolewa.
Amen.
Na kila madhabahu ambayo ilipandwa katika kizazi ili msiendelee, leo nimeivunja katika jina la Yesu. Leo nimeivunja katika jina la Yesu. Una watoto wangapi?
Watatu.
Una watoto watatu, lakini wote wamefungwa. Watoto wako wote naona wamefungwa.
Amen.
Sio amen. Wamefungwa na madhabahu ya waganga, wanahitaji kwa kufunguliwa.
Fungua.
Wafungue.
Wafungue.
Huyu ni wangapi?
Watatu ule.
Kuja watatu, kuja hapa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Wewe
Ni wewe
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Bwana.
ni wewe Bwana Yesu asifiwe. Baba yake asimame. Mtoto huyu amekuwa akisoma, lakini masomo yake yamesimama kwa ajili ya magonjwa.
Magonjwa.
Mtoto huyu wakati ambapo amekaa anaweza ona watu wakija kumvamia, lakini wewe ukikaa hauwezi ukawaona watu. Ongea ili tukusikie. Ni wengi wanakutazama huko, wanataka kujua kile tunaongea kipo ama kipo.
Kiko. Mimi sionangi na yeye anakionanga.
Yeye anaweza ona watu, lakini wewe hauwezi ukaona.
Si ndio?
Lakini anaweza kuambia dadi, naona watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati amelala anaona watu wameingia tayari kwa nyumba. Yeye anatolewa kwa nyumba, anapelekwa mpaka shuleni. Ni hivi inatendeka, ni hivi inatendeka. Wanakuongelesha, wakija wanakuongelesha. Wanakuongelesha. So kuna communication mnaongea na wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Ukambani hamtaki kufunguliwa. Na mbona hamuongei? Nauliza swali, wakati hao watu wanakuja wakikuongelesha unawajibu?
Mama ni moga.
Mnaongea tu, lakini mtu mwingine hawezi ona, ni wewe peke yako unaona.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema damu ya Yesu ikaonekane leo, Maisha yangu yafunguliwe, Yafunguliwe, Yafunguliwe.
Damu ya Yesu ionekane leo. Yafunguliwe. Yafunguliwe.
In the name of
Jesus.
Mtafunguliwa na mtakombolewa.
Afu ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulieni tu tumalizie maandiko, naye Bwana atatenda kazi yake.
Amen.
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 Kaa chini ndugu yangu.
Asante.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Tenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Tuimbe jamii. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ndiyo maana mimi,
Nampa sifa.
ndiyo maana mimi.
Nampa sifa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wowote ambao mtu anatendewa mambo mema, wakati wowote mtu anatenda mambo mema, maandiko yanatuambia kwamba utayavuna yale uliyoyapanda. So kuanzia leo, wewe ni mzazi, anza kujiuliza ni mazuri uliyoyapanda ama ni mabaya uliyoyapanda. Haleluya!
Amen.
Kuanzia leo nahitaji watu wa Mungu tuyapande mambo mema, tupande mbegu njema, ili hayo magonjwa ya kuondokee. Leo tusikuombea hapa, kesho ukaenda kwa mganga. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wako watu tofauti. Kunaye mtu niliomba naye vizuri sana, akakombolewa, akabarikiwa, lakini kesho yake akaenda kwa mganga. Wakati ambapo alikuja kanisani tena, anataka kujua pasta alijua nilienda kwa mganga ama hakujua. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Nyinyi mnaopima Roho Mtakatifu, nyinyi mnayocheza na madhabahu ya Mungu, maandiko yanasema ya kwamba madhabahu imebeba vitu ngapi? Mbili. Ina baraka na ina laana. So wakati unaenda kwa madhabahu ya Mungu ubarikiwe, kisha unaondoka unaenda kwa mganga, unatafuta nini jameni? Unatafuta nini? Laana. Mchungaji na wewe ni nani aliye na makosa?
Mimi.
Mchungaji huyu hajaniombea vizuri, hatafanya yale anatakana, ninatoanga sadaka zangu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati wowote utatoa sadaka na wewe si mkamilifu, ni kazi bure umeifanya. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaelewana? Sema kuanzia leo, nyungu za waganga, nyungu za waganga zipasuke leo, zipasuke leo, Madhabahu ya waganga yapasuke, yapasuke, yapasuke kwa jina
Kuanzia leo, miungu za wakanga, nyungu za wakanga zipasuke leo, zipasuke leo. Madhabahu ya waganga yapasuke, Yapasuke. La Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo Psalms 76 1 to 3. Tunamaliza ibada, tunataka tuende. Tunamaliza ibada, tunataka tuende. Bwana asifiwe. Kuna mambo mazito ambayo ninayapata, lakini kwa ajili ya mitandao naona mnachukua video, naona zingine na hata ziko live. So kunayo mambo ambayo ninayaona, lakini nitaongea na mama mwenye boma hili, lakini yapo hapa hapa kwako. Bwana asifiwe. Yako hapa hapa kwako, lakini Mungu najua ataweza kutenda. Na hata nyinyi mnanitazama, kuna wale watu wametoka mbali. Usidhani ya kwamba kule umetoka ni kuzuri, lakini kila mahali popote ambapo unahitaji Mungu akuangazie, ni lazima kwanza wewe mwenyewe uondoke, kisha umkubali Bwana, naye atakutimizia na kukuangazia. Bwana asifiwe.
Amen.
Usije ukasema ya kwamba wakati pasta amekanyaga hapa, sasa mambo yangu imeisha. Wakati hata kama tumekanyaga hapa na wewe hauna imani ndani mwako, tutaondoka. Badala ya ubadilike, ndio utaendelea kuumia zaidi. Lakini lazima uwe na imani, ujue ya kwamba ni mbona nikamuita mchungaji wa Mungu leo, mbona nikakubali kusimama katika njia za Bwana. Maisha yangu yalikuwa yamepotea, lakini leo nimerejea.
ili nikamwone Mungu. Nayo nyumba yako itakuwa safi. Familia yako itakuwa safi. Kazi yako itakuwa safi. Ndoa yako itakuwa safi. Bwana Yesu atakutimizia na atakupigania kuanzia leo. Nasema nini maandiko?
76:1 inasema hivi, Psalms 176:1. Katika Yuda Mungu amejulikana.
Katika Yuda Mungu amejulikana. Hata mahali hapa Mungu anajulikana. Hata kama kuna waganga wengi, hata kama kuna washirikina wengi, lakini natangaza leo Mungu anajulikana mahali hapa. Jehova anajulikana mahali hapa. Bwana Yesu anawajua naye akawaweka ili msikuwe mnaona shida na majaribio. Haleluya.
Katika Israeli jina lake ni kuu.
Katika Israeli
Katika Israeli jina lake ni kuu.
Katika Israeli jina lake ni kuu. Sema Mungu wewe ni mkuu.
Mungu wewe ni mkuu.
Sema Mungu wewe ni mkuu.
Mungu wewe ni mkuu.
Jina lako liinuliwe.
Jina lako liinuliwe.
Walinivamia.
Walinivamia.
Sema walinivamia.
Walinivamia.
Hawakujua huko.
Hawakujua huko.
Lakini leo wajue wewe ni Mungu. Wajue wewe ni Mungu. Wajue wewe unatenda. Wote wasambaratike. Watesi wangu mahali popote walipo, waanze kuchanganyikiwa.
Watesi wangu mahali popote waanze kuchanganyika,
Waanze kuchanganyikiwa.
Yes.
Sema wachanganyikiwe.
Wachanganyikiwe.
Wapigwe na upofu kwa jina
wapigwe na upofu la Yesu Kristo.
La Yesu.
Wewe usipoongea ni shauri yako, mimi nitamaliza yangu na niende kule Nairobi. Haleluya.
Amen.
Ninapokuambia ongea hivi, wewe ongea, kuna kitu kinaondoka. Wakati unaongea kuna kitu kinaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukinyamaza ni shauri yako, wengine watabarikiwa. Usikia kwamba mwingine anakuambia umejua mtoto wangu amenunua gari. Gari toa wapi? Si walivunja madhabahu. Wewe usipoongea ni shauri yako, mwingine atavunjiwa madhabahu yako iendelee kumea. Bwana asifiwe.
Amen.
Watakao kuwa na imani watafanya nini? Wataokolewa, si ukweli? So imani yako leo. Yule mwanamke alitokwa na damu miaka 12, lakini maandiko yanasema kwamba yeye alikuwa na kung'ang'ana sana. Alikuwa anaenda mpaka kwa wachawi, alikuwa anaenda mpaka kwa waganga, mali yake ikakuwa ni mingi sana. Aliweza kuuza lakini hakusaidika. Wakati alipojua kwamba Yesu Kristo anapita, naye akasema kwamba leo lazima atanipata, nitamngojea tu hapa hapa. Maandiko yanasema kwamba wakati alipoenda tu akaliguza vazi lake, nini ilifanyika? Alipona mara moja, damu ikasimama, hakatokwa na damu tena. Lakini maandiko yanasema kwamba Yesu akasikia kuna kitu kimemuondokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye alipouliza huyo mwanadada alikuwa anatetemeka, lakini akajitokeza akasema ni mimi, na akamwambia na imani yako. So imani yako leo itakuponya. Amen. Imani yako leo itakutetea. Waliopanga maovu haitawezekana.
Yes.
Maana tayari Bwana ameshuka na jeshi lake. Jehova ameachilia jeshi lake. Lazima utatetewa.
Yes.
Lazima utafunguliwa.
Funguliwa.
Yale madhabahu ya giza yataboromoka.
Yes.
Kibanda chake pia kiko Salemu,
Kibanda chake kisha kipo Salemu,
na maskani yake iko Sayuni.
na maskani yake iko Sayuni.
Huko ndiko alikoivunja mishale ya uta.
Basi huko ndiko alipovunja mishale Mishale ya uta.
Ya uta.
Sema Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Siku ya leo. Siku ya leo. Kila mishale iliyoinuliwa ya waganga, ya washirikina, kuanzia siku ya leo tunaivunja, tunaivunja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Kila mishale ya waganga, ya washirikina, Tunaivunja. Vunjika. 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 Vunjika.
In the name of
Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo mishale mliowekewa leo tumeivunja, maana Bwana anasema ya kwamba katika kiti chake cha enzi anaangalia, anaona huyo mwanangu anateseka, yule alifungwa na madhabahu ya giza, yule mwingine akafungwa na hii, lakini Mungu anasema ya kwamba leo hizo mishale zimevunjwa vunjwa vipande vipande.
Yes.
Sema zivunjike zote.
Zivunjike zote.
46 mstari wa 8 hadi 10. Twende kwa upesi tu.
46 kuanzia 8. Njooni muyatazame matendo ya Bwana,
Njooni muyatazame matendo ya Bwana,
jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi,
jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi,
avikomesha vita hata mwisho wa dunia.
avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Vile vita zilizoinuliwa uzikomeshe leo, uzikomeshe leo.
Vile vita vilivyoinuliwa uzikomeshe leo. Uzikomeshe leo.
Maandiko anasema ya kwamba Bwana Yesu ndiye Mungu mkuu, ambapo wakati watainua vita, yeye ndiye anayekomesha vita. Umelia vya kutosha, umetaabika vya kutosha, lakini vita zenu Jehova anasimamisha. Wale Mafilisti Jehova anasimamisha barabara zao, wanapigwa na upofu, wanapigwa na upofu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati adui atakuja, atakuja kwa njia moja, wakati watatolewa watatawanyika kwa njia saba. Sema watawanyike, watawanyike,
Watawanyike. Watawanyike. Jesus.
Amen.
Jesus.
Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari.
Avunja uta na akata mkuki. Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kuanzia leo, kila uta zilizoshikwa na kila madhabahu yaliyowekwa leo tunaiporomosha.
Kuanzia leo, Leo tunaiporomosha.
Ile mikuki walio nayo tunawanyang'anya. Sema tunawanyang'anya. Sema tunawanyang'anya. Tunawanyang'anya mikuki. Tunawanyang'anya mikuki. Kisha tunaiporomosha na tunaivunja mara saba. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kambani nauliza, muko salama? Unampenda Yesu Kristo? Unampenda Mesia? Sema haleluya.
Amen.
Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu.
Wacheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Waganga, waganga, ninaagiza nikiwa mahali hapa, haki kweli leo mtajua kuna Mungu aliyeokoa wana wa Israeli. Leo anaokoa familia hii, aliyeokoa wana wa Israeli leo anakomboa jamii hii, na watu wengi watajua kwamba kunaye Mungu.
Amen.
Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majeshi yu pamoja nasi, Mungu Yakobo ni ngome yetu.
Sema wewe ni ngome yetu.
Wewe ni ngome yetu.
Sema wewe ni ngome yetu.
Wewe ni ngome yetu.
Wa Yakobo, yeye ni ngome yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amenitendea,
Amenitendea.
amenitendea,
Amenitendea. Imanueli amenitendea.
amenifanya wake,
Amenifanya wake.
amenifanya wake.
Amenifanya wake. Imanueli amenifanya wake. Imanueli amenifanya wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba. Haleluya.
Amen.
Simama juu. Mzazi ako wapi? Mzazi wake yuko wapi?
No ya kinyati osu. Dokile.
Wewe ndio mama yake.
Eh.
Huyu ni anti yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Alikufa ili tufanye nini?
Tuokolewe.
Ili tuokolewe, si ni ukweli? Wakati ambapo tumefika mahali hapa, hakuna hata mmoja atabaki bila kuokolewa. Lazima kila mmoja ataokolewa. Lazima kila mmoja ataokolewa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe sio mbaya, lakini kile kiko ndani mwako ndio kibaya. Lakini Roho Bwana niambia kwamba wakati unapoondoka mahali hapa, hatutaondoka kama hujakombolewa. Utakombolewa kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Ndugu yangu, una miaka ngapi? Ongeza sauti. Na miaka 27, lakini hauna ndoa. Umejaribu kuoa? Umejaribu mara kama ngapi?
Umejaribu mara mingi, ndoa haiko. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Lakini wewe naona kuna shida moja. Naona kuna shida moja. Wakati wewe uko mahali hapa, nawe unasumbuliwa na mapepo, lakini mapepo ya majini. Kunaye aliyeweka makao kwa nyumba yako. Wakati ambapo uko kwa nyumba yako hauna amani kabisa, unataka tu utoke nje. Ni ukweli. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati uko kwenye nyumba yako, wakati wa usiku, wakati umelala, unachukuliwa, unapelekwa kwenye bahari, unapelekwa kwenye bahari, kwenye maji mengi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mapepo, naona mapepo, maroho za giza, lakini unachukuliwa, unapelekwa kwa bahari. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuuliza swali, hayo mambo nayaongea unayajua? Unayajua? Ni hivyo inatendeka, ni hivyo inatendeka. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Unanyongwa na mapepo usiku wakati ambapo umelala, zinakunyonga, unanyongwa mpaka hewa inakatika, unashindwa kuongea. Sema isha leo, Sema isha leo, Roho ya majini, roho ya waganga, leo ivunjike, Leo ivunjike, Katika jina
Isha leo. Isha leo. Roho ya majini, roho ya waganga, Leo ivunjike. Vunjika. La Yesu Kristo.
Nisikie, wakati wowote ambapo unamuoa mke, wewe haukosani na mke, lakini anakuambia kwamba hapa sikai, kesho naondoka. Ni ukweli. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri jamani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kisha naona kuna shida ya nguvu za kiume. Kunayo? Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo shida unajua? Unayo? Sema ishe.
Ishe.
Sema ishe.
Ishe.
Watu wa Ukambani mnampenda Mungu.
Yes.
Mnampenda Mungu.
Yes.
Kuanzia leo, yoyote atakaye kuattack wewe, naye mishale ya Bwana ikamrudia katika jina la Yesu Kristo. Yoyote atakayetumana mishale hatakutana na jeshi la mbinguni, litaachilia mishale. Nasema kurunedi zinaachiliwa, kurunedi zinaachiliwa. Mungu anatenda miujiza, Jehova anawapigania na kila madhabahu zote zinaporomoka. Baba, utakombolewa. Amen.
Amen.
Mami, kuanzia leo usiende kwa mganga. Tumeelewana?
Tukathi kwa mundu mwe.
Mwongeleshe Kikamba. Nimemwambia.
Mweleze sahi.
Amesema nini?
Amekubali.
Amekubali. Usijaribu. Sawa. Wewe unayecheka, hata wewe umeenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe umeenda. Kuna mtu ako hapa na ulipewa kitu kwa mganga.
Aha.
Jitambulishe tukuokoe. Kuna kitu ulipewa kwa mganga, jitambulishe tukuokoe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, umemcheka mwenzako, wewe umesahau kujicheka. Ulienda lakini ukamwona mwingine akiwa kule, wewe ukajisahau wewe. Lakini leo natabiri Mungu awakomboe, Mungu awatetee na Mungu awatimizie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe nikuuliza swali moja. Haleluya.
Amen.
Watu wameanza kukimbia.
Wanahepa. Wanahepa.
Hatuhepi.
Ndio wanahepa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shosho. Wasi hata shosho. We sawa? Ah. Niguo. Hivyo hivyo. Okay. Wesi hata
Anasikia hivyo.
nasikia hivyo. Zimeanza kufunguliwa miguu zako.
Zimeanza kufunguliwa.
Kulikuwa kumevimba.
Ilikuwa imefura lakini imeanza kupungua. Natabiri nikitoka hapa kila kitu kiwe sawa.
Amen.
Nasema kiwe sawa.
Amen.
Nasema kiwe sawa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wangapi? Watoto watano. Wasichana ama wavulana? Wasichana. Unataka kijana? Kuna kitu sijaelewa. Kijana na msichana kuna tofauti ama ni kitu moja?
Kuna tofauti.
Tofauti ni ipi?
Kuna tofauti. So kuna mtoto mwanaume na mtoto msichana. Sasa wewe uko na watoto wasichana, unataka mtoto kijana, lakini umetafuta hujapata. Sema apokee katika jina la Yesu Kristo. Sema apokee katika jina la Yesu Kristo.
Pokea.
Kwenda ukapokee watoto wavulana watatu. Haleluya. Apokee wangapi?
Watatu.
Apokee wangapi?
Watatu.
Kuna siri unaijua wewe? Kuna siri unaijua? Madhabahu ya waganga, kuna mahali unajua yalizikwa hapa eh? Bwana asifiwe. Kunayo kichwa ya mbuzi naiona mahali.
Iko.
Iko wapi? Ilizikwa huko chini. Ni waganga walizika, walizika usiku. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, kila madhabahu, iwe ni ya baba yangu, iwe ni ya babu yangu, iwe ni ya shosho, iwe ni ya anti yangu, leo tunaiboromosha.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kila madhabahu hiyo.
Sema tunaiboromosha, sema tunaiboromosha. Katika jina, katika jina Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Yeremia 51 19 24. Leo itaisha, leo itaisha, wakati ambapo tunaenda kuingia kwa kipindi cha maombi. Sisi Nairobi, sisi mapasta wa Nairobi hatuombeangi watu, maana tumeona watu wengi mko na mchezo, mnataka muombewe na mtaki kufuata yale Roho wa Bwana anataka anahitaji kwenu. So sisi tumezoea watu wanajiombea. Mimi langu ni kuambia Mungu mtimizie kila amekuomba.
Yeremia
Bwana asifiwe. Amen. Wakati ambapo utaingia kwa magoti, usipoomba basi utavuna yale utakao kuwa umeongea.
Yeremia
Yeremia 51 kuanzia pale 19 hadi 24. Twende kwa upesi, kisha tayarisha moyo wako, tayarisha moyo wako vizuri, maana safari tayari imeanza.
Yeremia 51 kuanzia 19. Yeye fungu la Yakobo siye kama hawa, maana ndiye aliyeviumba vitu vyote, na Israeli ni kabila ya urithi wake. Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Viumbe vyote vinakutukuza.
Wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia,
Viumbe vyote vinakutukuza.
Oh, ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia.
Maandiko haya yanatueleza vizuri ya kwamba wewe ni kiumbe cha Mungu, lazima unapaswa kumtukuza Bwana. Wewe Mungu alikuumba akakuweka duniani, lazima ukaweza kufahamu yeye ndiye Jehova, yeye ndiye jemedari. Kuna uwezekano yalisema mabaya ukafungwa mpaka njia zako. Mnasikia wengine wanaota na mapepo, wengine wanapelekwa kule baharini, wengine wanakosa kupokea watoto vijana, lakini Mungu anasema ya kwamba leo kila ndoto ambayo ilitumwa, kila majini ambayo ilitumwa, na itajulikana ya kwamba leo kunaye Baba wa majeshi, kunaye Mungu wa mbinguni ambaye anakomboa, ambaye anatenda, ambaye anatimiza. Lazima siku ya leo ukuta za Yeriko zitaporomoshwa, zitaporomoshwa. Sema fire!
Fire!
Wewe urungu langu na silaha zangu za vita.
Yeye ndiye rungu yako, yeye ndiye silaha zako za vita. Haleluya!
Amen.
Kwa wewe Nitavunja-vunja mataifa,
Nitavunja-vunja mataifa,
na kwa wewe nitaharibu falme.
na kwa wewe nitaharibu falme. Simama juu. Tunataka tuvunje-vunje madhabahu, tuharibu kila ufalme zao, tuharibu kila maagano yao. Yote ambaye alizuiliwa, lazima Mungu atakuokoa na atatenda miujiza, atatenda miujiza, atatenda miujiza. Mami, utaokolewa, utaokolewa. Bwana atakutimizia na utaona maisha yako yakiendelea. Maroho hazo zote ambazo zilitumwa hautaziona tena, naye Mungu atakutimizia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Nahitaji tuingie katika maombi sasa, maana masaa yamefika ya kuteketeza na kuangusha kila kuta zote. Yale madhabahu mliofanyiwa, yale mambo mliofanyiwa, hamtayaona tena, hamtayaona tena. Mungu atawabariki na Mungu atawaangazia. Mami, magonjwa imeisha kwako tena, hautayaona magonjwa, hautaona mwili wako ukiwa unababaika. Yeyote aliyolaani kizazi chako, leo ninafungua kizazi chako, leo ninafungua kizazi chako, leo ninafungua kizazi chako.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Mume wako alikamatwa na madhabahu ya wachawi, kisha akaondolewa kwenye nyumba yake, akaondolewa kwenye familia yake, hawazi hata dakika moja familia yake. Lakini leo Bwana ananiambia kwamba kwa ajili yetu kukanyaga kwenye udongo huu, mahali popote alipo mume wako atalazimishwa kurejea, atalazimishwa kufunguliwa, atalazimishwa kufunguliwa. Sema afunguliwe
Afunguliwe.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu unatenda na unaokoa. Wewe unatenda na unabadilisha. Wewe unatenda na unafungua. Jehova, njoo kwa nyumba hii, njoo kwa familia hii. Wewe ukatende miujiza, wewe ukatende miujiza.
Karibu Yesu, karibu.
Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone.
Karibu Yesu, karibu.
Oh, karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu.
Yesu,
Moyo wangu upone.
nataka kusema na wewe.
Nataka kusema na wewe, nataka kusema na wewe, moyo wangu upone.
Nataka kutembea na wewe.
Nataka kutembea nawe,
Ambia Bwana siku ya leo, unahitaji ukatembee naye, unahitaji maisha yako yafunguliwe.
nataka kutembea nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nainua jina lako mfalme amani, nataja ushindi Mesia, nataja
Yeye anaweza na anatenda.
Nataka kujazwa na Roho.
uwezo mfalme ajabu, nataja ushindi Mungu mwenye nguvu, ushindi maana unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza mfalme, unaweza, unaweza Jehova, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza mtakatifu, upone.
Nataka kujazwa. Nataka kusema na wewe.
Nataka sema na wewe
Nataka kusema.
Ambia Bwana jambo moja, anza kusema naye, maana anaweza, maana anaokoa madhabahu madhabahu yote yale yote yaliyonenwa, yale yote yaliyopangwa ndani ya maisha yako, ndani ya jamii yako, anza kukatana nayo yale maagano yote, yale yote yote yaliyowekwa, yaliyopangwa ndani ya maisha yako.
Baba, wewe ni Mungu. Angalia mfalme Rei, angalia mahali hapa Yesu, angalia mtakatifu ajabu, angalia Baba jioni ya leo mfalme, natangaza ushindi maana ukuu, natangaza uwezo maana unaweza mahali hapa mfalme amani uishie. Angalia hii family mtakatifu, angalia vifungo vya mahali hapa, angalia mishale iliyotupwa maeneo haya, angalia vichwa kuumwa na vichwa, mikongo miko inauma.
Wewe omba kila moja, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, omba kila moja, anza kuinua kwa rejea Jehova, mwambie Bwana nisaidie,
Wengi Baba ni watasa, wengi Baba wana vijana, wengi nguvu za kiume, wengi nguvu za kike, wengi maisha yameharibika. Baba, angalia kilio cha mfalme ajabu, angalia Kilio chao Mesia, angalia kilio chao Bwana, angalia kilio chao Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, oh, akashuke my Father, shuka Jehova.